Nairobi.
Mtazamaji, kwa juma moja sasa wananchi wa Tanzania wamekuwa na swali lililokosa jibu la wapi alipo kiongozi wao Rais Daktari John Pombe Magufuli, ambaye hajatokea hadharani kwa muda sasa tangu Februari 27 mwaka huu, huku kukiwa na fununu za kuwa afya ya kiongozi huyo ni tete, ingawa mamlaka nchini Tanzania zinasema kuwa madai yote ni uzushi mtupu. Mwanahabari kutoka Tanzania Rajab Hassan anaarifu zaidi.
Yuwapi Magufuli ni hoja inayongoja jibu la moja kwa moja na ni hoja inayosikika kwa muda sasa, huku uvumi kuhusu afya yake ukisambaa mithili ya moto wa nyika. Hata hivyo, wanaoshukiwa kusambaza taarifa za rais ni mgonjwa wametiwa nguvuni. Idadi yao ni takribani watu wanne, akiwemo fundi wa simu za mkononi Chazi Majura aliyekamatwa na jeshi la polisi siku ya Alhamisi wiki jana.
Bado tunaendelea kufuatilia watu wengine ambao wanasambaza taarifa hizi za kiuzushi. Yeyote ambaye anasambaza tutahakikisha kwamba tunampata, tutapekua kila sehemu kuhakikisha kwamba tunakamata watu wote ambao wanaleta hofu kwa kutoa taarifa ambazo ni za uongo kwa kutumia mitandao.
Kupitia mtandao wa Twitter, mkosoaji Fatuma Karume anadhihirisha kutokukubaliana na hatua ya polisi kuwatia mbaroni raia hao, akisisitiza kuwa wananchi wana haki ya kujua alipo rais wao. Lakini Daktari Mwigulu Nchemba, waziri wa Katiba na Sheria, anasema waropokaji wanavunja sheria na wataendelea kukamatwa. Lakini vuta ni kuvute hii si lolote si chochote na haitoi jawabu la iwapo madai kumhusu Rais Magufuli ni ya kweli au la, ingawa viongozi wa juu serikalini wanatoa rai ya kupuuzwa kwa taarifa zote hasi zinazosikika.
Maneno haya mengi hayatoki ndani, mengi yanatoka nje. Tunaomba puuzeni, kama ni dua fanyeni dua zenu, lakini tushikane, tushikamane, twende na Tanzania yetu, tuko salama.
Aidha, kuhusu afya ya Rais Magufuli ambayo ndio kiini cha songo mbingo inayoleta kihoro, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amethibitisha kuwa rais yupo salama.
Watanzania muwe na amani, rais wenu yupo timamu, anachapa kazi, na sisi wasaidizi wake tunatembea kufuatilia miradi iliyoletewa fedha za serikali kwa ajili yenu.
Kuona ni kuamini. Kama idadi kubwa ina shauku ya kujua alipo kiongozi huyu, ni dhahiri maneno pekee hayatoshi. Hivyo kinachosubiriwa ni lini Rais Magufuli ataonekana hadharani. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Sekta ya wanahabari.